Now, a cross-section of clergy from Nyamira and Kisii counties has condemned political violence and urged politicians to preach unity instead of division. Now, addressing the press in Kisii town, Apostle Nyabuto Nyamora of the Holy Synagogue Church of All Nations accused politicians of hiring goons to attack people with differing or rather differing political opinions. Now, Apostle Nyamora condemned the bloodshed witnessed across the country. He further urged youth to shun taking sides in political disputes, warning that such divisions will bring curses to future generations.
Kitu ambayo imetukera hapa katika hii kaunti yetu ni vita ambayo tumeona watu wanamwaga damu ovyo ovyo, na ni vijana wadogo na ni viongozi. Tunakataa kwa sababu hiyo kumwaga damu ni kunajisi hii kaunti yetu na kuiletea mambo ambayo haikutarajiwa na kuleta laana kwa watoto wetu.
Sisi kama kanisa tungetarajia kwamba kila mtu apate uhuru wake wa kuongea, uhuru wake wa kupiga kura na uhuru wake wa kufanya kampeni bila kuingilia yeyote yule ama mwananchi yoyote wa cheo yoyote, iwe ni governor, iwe ni mbunge, iwe ni MCA ama yeyote yule. Tungetaka kwamba tuwe na amani.
Wanasiasa tunawaomba, mnapozunguka hata kwa makanisa, mnapoenda hata katika matanga, mnapoenda katika sehemu zile mnatafuta kura, tunawaomba watu waheshimiane. Heshimu huyu ndugu yake anatafuta kiti kile kidogo na kikubwa.